Dominic, habari?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu.
Hatujakutana sasa hivi, hatusemi hatujakutana muda mrefu. Tulikutana hapa wiki kadhaa tu zilizopita.
Kama wiki 3 zilizopita.
Tatu zinafika?
Nafikiri wiki 3 zinafika mara ya mwisho. Yeah.
Na tulikuwa tukizungumzia mambo ya usajili na wakati huu tumefika kwenye wakati wa usajili. Ulizungumza ukasema Yanga inahitaji maboresho, alafu klabu ya Simba ilikuwa inahitaji tunasema ni kusakafia.
Yaani kuboresha tu baadhi ya maeneo. Yaani Yanga ni kama wanajenga timu kwa sababu timu yao imefanya kazi kwa muda mrefu na imefika hatua kwamba hawawezi tena kupata kitu kingine kipya zaidi ya kile ambacho washakipata. Misimu mitano consecutive kuchukua ubingwa katika the same tempo sio kitu rahisi kwenye mpira wa miguu. Na mostly mpira wa miguu timu inaweza ikadumu katika pesi moja kwa miaka 3 mpaka 5, mostly miaka 6. Kwa hiyo ikifika muda huo lazima ufanye, unasema unafanya overhaul, yani unaitoa timu nzima unaingiza timu nyingine. Kwa Yanga wapo katika mchakato wa kujenga timu, lakini Simba anatafuta mwendelezo, anatafuta mwendelezo.
Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye usajili mpaka hivi sasa, tukishuhudia utambulisho kadhaa ndani ya klabu ya hizi mbili, lakini pia Azam FC, kina akisi kile ambacho ulikizungumza?
Kinaweza kikawa kina akisi au hakiakisi. Kwa sababu gani? Ukiangalia wengi, kwanza Simba Yanga kwa sehemu kubwa wamejikita kuchukua nyota wa ndani ambao ni vijana. Sasa ukichukua kijana sio mchezaji ambaye anaweza kupata mafanikio kesho, anahitaji muda. Ukiangalia usajili wa Yanga kwa mfano, wamemchukua Hussein Miambo, ni kijana mdogo. Ukiangalia yule Chuga, kijana mdogo. Abdul Nasir yule Gama, kijana mdogo. Mwijage bado hajamtangaza, kijana mdogo. Ukija na yule beki Mohamed Musa wa Mashujaa, kijana mdogo. Kwa bado wamechukua vijana ambao unakuja kwenye timu ili kuja kuendelea kuwaongezea ubora ili baadaye waje kuchukua nafasi za watu fulani, kwamba siku ukiwa hauna ya ukwasi basi Abdul Nasir Gama aingie achukue hiyo nafasi. Siku akiwa ipo Mwamnyeto hayuko Baka, basi kijana kama Mohamed Musa aingie. Siku mechi ya FA unataka mshambuliaji, unamchukua Hussein Miambo anacheza, au mtu kama nani Mwijage anaingia. Kwa ni sajili ambazo huwezi ukasema umezisajili ili kesho ukawania ubingwa wa Afrika au nusu finali. Hapana. Kwa ni vijana ambao unakwenda kuwatengeneza ili baadaye waje kukusaidia au kuja kufanya biashara. The same na Simba kwa sehemu fulani, ukiangalia umetoka kuniambia hapo wamemtangaza mchezaji, nafikiri kijana kutoka Coast, kijana mdogo ambaye msimu anakuwa. Lakini kwa upande wa Nation na mtu kama huyu nani alikuwa Azam Chilambo, hawa washavuka kwenye ule labda si utoto, sema walikuwa watumiki, kwa sababu kama Nation huu msimu karibia wa 11 anacheza ligi, kwa hiyo tayari ameshaka kwenye ligi ile, alikuwa hapati nafasi, lakini ni talent. Lakini still bado zote sio sajili ambazo zinakuja kuondoa watu kwenye timu, yaani zinakuja kuongeza namba na kuja kupata experience. Yaani unaweza kusema leo anakuja Nathaniel Chilambo, si nani aje kumtoa Mamadi nani Shomari Kapombe, haiwezekani bado. Kwa hiyo ni sajili ambazo za kuimarisha kikosi, lakini kwa maana ya sajili zenyewe za kwenda katika msimu, kwa sehemu kubwa kwa ligi yetu ni sajili za kimataifa, kwa sababu ndio umekuwa usajili ambao ukisaidia timu kufanya vizuri kimataifa. Huo ni kweli ambazo bado hazijatangazwa hata moja kwa upande wa Simba hata kwa Yanga.
Kwa mfano mzuri mimi natamani kujua kwa nini vijana wetu sisi wamekuwa ni sehemu ya kwenye kukua zaidi wanapofika kwenye hizi club za Simba, Yanga, Azam na club nyingine tofauti na wengine huko tunavyoona. Mfano mzuri kama natumia mfano kama Hispania na Barcelona, wana kundi la vijana
Sio huko tu, hata Uganda pa Okello ni kijana lakini kafika Yanga kachukua namba. Si unaelewa?
Shida yetu ni nini kwa vijana wetu?
Hawajaandaliwa. Ni vijana ambao hawajapata maandalizi sahihi ya kufanya kile wanachokifanya. Hawajapata, yani hawaaminiki mapema katika timu kubwa, hawapati exposure ya kutosha. Kwa hiyo unakuta yani wana vipaji ndio, lakini hawana maandalizi ya msingi. Lakini pia hata huku wanakokuja bado hizi timu zinashindwa kuwalinda hao watoto, hao vijana, haziwalindi. Kwa sababu ukiangalia mfano Walikuja vijana wengi sana kwenye Simba na Yanga ambao walikuwa na uwezo mzuri. Leo hii namzungumzia Ladack Chasambi, alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Ambaye ameshakwenda
Kishaondoka. Angalia yule nani Yusuf Osman kwa upande wa Yanga alikujaga. Walikuja watu kama wakina French Cola na wengine wakina Edmund John na wengine wengi ambao washapita. Wakishafika tena warudi kule kule. Yaani badala utoke kule chini uje Simba na Yanga, alafu kesho kusikia wanatakiwa Kaizer wapi wapi, hamna. Utatoka pale utakakaa Dodoma Jiji, Fountain Gate, umepotea. Kwa sababu kwanza hawana consistency, hawakuandaa, lakini pia hawajatengenezwa kuja kumaintain kile ambacho wanacho. Nilikuwa namwambia mtu mfano, natoa tu mfano, sio kwa nia mbaya, Chuga, si ndio? Katokea Fountain Gate. Assume labda alikuwa analipwa 600,000 600,000 mshahara. Tunachukua tu ni makisio ili watu waweze kuelewa. Unakuja kwenye timu ambayo mishahara yake pengine inaanzia milioni 3. Sawa, kutoka 600,000 mpaka milioni 3. Unapewa nyumba, unapewa gari. Sawa, maisha mazuri. Kwa hiyo unakuta sasa ndio kijana anashindwa nini afanye? Anashindwa kujimanage. Muda gani aende kwenye shisha, sio aende kwenye pombe, muda gani aende kwa mabinti, muda gani apumzike, yeah. Kwa hiyo akija mjini unakuta most of the times wanapotea katika mazingira ambayo kwa sababu ule uangalizi na hawakuandaliwa kuwa professional. Kwa hiyo nao ni changamoto. Kwa hiyo hizi timu hazitaki tu kuwachukua, lazima ziwatengenezee mpango mkakati. Lakini pia hata coaches wa hizi timu hawana zile development projects za mtu mmoja mmoja. Yaani akishafika kwenye timu, akiandaa timu, akipata ile first 11 yake na wale wasabu, hiyo ndio timu yake. Nyinyi wengine mnakutana kwenye mazoezi. Na ukienda kule ana kuangalia individual progress development ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo inakuta watu inabidi wewe mwenyewe ukae ujibebe. Sasa ujibebe vipi mpaka uje kumtoa Pacome leo au uje kumtoa Mpanzu leo? Ni lazima uweze kutengenezwa. Lakini pia hawa wageni wanaoingia kwa sababu wanasajiliwa katika mazingira ambayo nitaona kutumia lugha ambayo pengine sio nzuri, viongozi yaani kuna baadhi ya watu sio viongozi wananufaika na hizo sajili. Kwa sababu sajili nyingi ambazo zinafanyika hizi za nje hizi ni biashara za watu. Sio, unaelewa? Ni biashara za watu. Kwa hiyo zinakuwa ni kama vile leo wewe unataka kuuza gari. Unaona kuna makampuni motors nyingi hizi. Unaona wanapopiga promo zile. Promo na nini nini. Kwa hiyo ni sajili ambazo zinapigiwa promo ya kutosha. Kwa hiyo haiwezekani ukatupigia promo, ukaandaa tiza ya nguvu mpaka sio mpaka kwenye manini huko wapi nafanya vitu gani huko. Ukifika ushaongea na waandishi wako kadhaa, stories zinaandikwa za kuimba na kusifu, alafu kesho mchezaji asianze. Kwa hiyo unakuta wanalazimishwa kuweza kuanza, wanavumilika sana, wanavumiliwa sana wageni kuliko wazao wanapokosea. Mifano iko mingi sio vizuri kuweza kuitaja. Kwa hiyo hayo tukiyachukua unakuta kwamba alikuja na kipaji lakini hamna. Kwa hiyo lazima waangalie pia kwamba ni kwa namna gani. Ndio ukiangalia hata ligi yetu yenyewe saizi ukiangalia tunafanikiwa kimataifa ni kutokana na wageni ndio wanatusaidia. Yaani ukiangalia mafanikio ya Simba, Yanga na Azam kimataifa ni wageni. Ndio wametufanya tufike hapa hizo robo finali si nini, ni wageni wanatusaidia.
Na vipi kuhusiana na huyu winga wa kwa hizi tetesi kutokea Afrika ya Kusini ambaye klabu ya Simba anahusishwa kujiunga naye? Vipi kama wakimpata anaweza kwenda kuwasaidia kwa kiasi gani?
Mimi mpaka saizi nizungumze tu kweli. Sawa? Yaani hawa wachezaji wanaosajiliwa bila kuwa na profile, bila kuwa na records nzuri za kimataifa ni kamari. Mengine yote hayo ni kupamba kule kupaka na rangi ambako hakupo. Yaani wote hao. Mimi leo mtu akija akiniambia amesajili mchezaji, sawa, ambaye timu yake alicheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, amekuwa pengine mfungaji bora miezi mitatu mfululizo, amecheza ligi ya Egypt, ligi ya wapi na wapi, alikuwa ana assist 10 na ngapi kwenye ligi ya Morocco, hapo nitaweza kuzungumza. Lakini wachezaji ambao wanakuja hawa tunaanza kutafuta rekodi za chini chini, hakuna chochote, ni kamari. Wanaweza ka click au wasiclick. Kwa hizo ni kamari. Tutakuwa tunaongea uongo kwanza kuzungumza, ngoja waje, maana ni kamari na sisi tusubirie kamari ije kuangalia kama ipo au haipo.
Ipo pia tetesi ya Alphonce Mabula ambaye tumemuona akiwa AFCON pale, lakini pia akicheza ligi kuu pale nchini Azerbaijan. Anahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga. Vipi naye ikitokea kama tetesi yake imekuwa kweli, anaweza kuisaidia vipi klabu ya Young Africans kwa umri wake, lakini pia kwa experience?
Habari ya Mabula nilipata, lakini baada ya kuifuatilia ikaonekana ni ngumu kwa sababu tena amepata timu nyingine sehemu nyingine ambako ana maslahi mengine makubwa. Kwa hiyo aliwaambia Yanga kwamba wasubirie wakati mwingine. Kwa hiyo uwezekano wake kuja ni kama haupo.
Ni kweli Yanga alikuwa amemapproach na alikuwa anafikiria, lakini akapata timu nyingine ambayo ilikuwa na maslahi makubwa, na kwa sababu ni kijana anatafuta maisha, kaamua kwenda huko sehemu nyingine kwa ambazo ni mpaka sasa hizi. Lakini kama ingetokea hizo ndio sajili ambazo tunakuwa tunazitaka sisi sasa, kama zikipatikiwa hizo. Lakini hizo ni ngumu kwa sababu ni za hela nyingi. Na ndio maana akasema usajili sio kamari, lakini Simba na Yanga ndio wanacheza kamari. Yaani usajili wenyewe sio kamari. Sio kwamba ati Afrika hamna shambuliaji, wewe ndio una hela kwenda kuwapata. Sio, unaelewa? Sio kwamba hamna, wapo wengi. Lakini anasajiliwa mchezaji ambaye tunaanza kulazimishana sasa kwamba unajua huyu, sio unaelewa? Yaani unajua huyu akachezaga wapi? Nikuulize leo hii hapa.
Usimuone hivi.
Yaani hamna. Wanakuja tu kubahatisha. Nikwambia leo okay, mfano tu mdogo. Nikuulize hapa, haya, Libasse Gueye alikuwa mafanikio gani kabla hapa? Utaanza kuyatafuta yani. Haya hapo anaonekana. Hujamuona kokote. Sio, unaelewa? Lakini
Lakini si ndio kazi ya watu wa
nisikie, na ndio nikasemaje? Hizi sajili zinakuwa ni kamari. Unaweza ukaenda ukaendaenda ukaokota. Unasikia? Ukampata mtu akaja akafanya kitu. Sio, unaelewa? Yaani kote kote Simba na Yanga kuna wakati wafanya kamari. Unaona? Yaani ukimwangalia okay, haya sisi ni kuwa alikuwa kuja Yanga alikuwa na kitu gani kipi? Ukitoa ligi ya Ghana ambayo ni ligi taifa. Yaani tuambie kwamba okay alikuwa mfungaji bora. Haya tupe misimu minne ya nyuma alikuwa na nini nyuma yake? Hakuna. Kwa hiyo anaweza akaja akakliki vizuri kabisa. Akaja kwa shujaa kama ambavyo alikuwa na Nifisoni kama yele. Ile ni bahati tu ambayo imetokea, umefanya gambling, hata mwenyewe ambaye ulikuwa unasajili ukutegemea kwamba kitu kile kitokea. Kaja Mungu amemnyoshea ameenda. Kwa hiyo hizi timu mbili ndio zinacheza kama, lakini leo ukiambia okay Yanga au Simba wamemchukua Peter Shalulile, unaje kwanza kudoubt?
Oh, no.
Anafahamika. Kwa hiyo akifika hapa kaja akaanza kufunga hatuwezi kushangaa kwa sababu kila mtu anamfahamu ambacho anacho.
Na zilikuwepo pia tetesi kwamba Simba inamfukuzia Shalulile.
Simba Yanga wote walikuwa wanamhitaji. Wote Yanga, Simba na Yanga wote wanamhitaji, lakini ambacho kinagomba anadili kule Libya ambayo anaendelea kuifuatilia. Ikigoma anaweza kaenda Yanga au akaenda Simba.
Shalulile.
Yeah, anaweza kaenda Simba au akaenda, kwa sababu kote kuna makocha ambao wanamfahamu na wamekaa naye wamefanya naye kazi kote kote.
Kupi zaidi anaweza kwenda kuonyesha kitu zaidi kwa namna ambavyo ya sasa zaidi
Yaani akifeli kule ana 70% ya kwenda Yanga na sio Simba.
Shalulile.
Yeah, iko hivyo.
Na anaweza kuisaidia vipi klabu ya Yanga?
Yaani mafanikio ya Shalulile huwezi kudoubt kwa Simba na Yanga. Sio, unaelewa? Hawajawahi kuwa nao huyu mchezaji.
Anajiamini.
Kufeli inatokea lakini hawajawahi yani kuwa na mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo hawezi akaja leo kaza kwamba eti hamna. Yaani Simba na Yanga watakuwa mpata bahati. Sio yeye ampata bahati kuja Simba na Yanga. Wao ndio mpata bahati kwa naye. Huo ni ukweli. Kwa sababu ile ni yani ni first class ya Afrika ambayo yani ni level ya juu ya Afrika. Utamwambia nini? Yaani amfikia sema ambao hizi timu zao hazijafika, unamwambia kitu gani? Kwa hiyo yeye ni mchezaji ambaye mkubwa. Kwa hiyo kama ikitokea kwenda Yanga au Simba, maana wao ndio watakuwa wamenufaika na kutengeneza hata CV kuwa na mchezaji kama yule.
Kwa kumalizia, ulisema Simba imeanika wachezaji ambao wamewaacha kina Soa, kina Chesambi na wengine. Vipi kwa upande wa Yanga? Listi ni ile ile ya wale nyota 7 ambao ulituambia awali kama
List Yanga ni wale saba. Yanga wanabakia saba kwa maana ya wa kigeni wanaondoka watano. Na wanaobakia nishazungumza, Diarra anabaki, anabakia Boka, anabakia Okwasi, anabakia Duke, anabakia Maxi, anabakia Depo, anabakia na Okelo. Hao ndio wanao baki. Kwa wale wengine wote ambao walikuwepo, wakina Swi Dumbia, wakina Ekua, wakina Bobo Jamee mchezaji wako na wengine wote wale. Na pia fanya nini? Mchezaji wako Buba.
mchezaji wangu mimi?
Mchezaji wako.
Ah, bana. Mimi ndo nilimpeleka Yanga.
Ule. Sio kumpeleka, si mlikuwa mna yani mnaona yes na akifunga ule usongo na Buba. Mkaona mchezaji. Sawa. Kwa hiyo wale wote leo mtamkatasi anaondoka.
Hapana.
Wale wote wanaondoka. Kwa hiyo watasajili wachezaji wengine watano, lakini pia kwa sababu niko nazo wataacha wazawa 8. Kwa jumla watakuwa wanaacha watu 13 katika msimu huu wa ligi.
Sawa, kila laheri na tusubiri tuone wa kimataifa tutakuja pia hapa tupate dondoo zako kwa namna ambavyo wanaweza kuzisaidia hizi klabu kwenye michuano ya ligi lakini pia kimataifa.
Na watasajili namba 6, namba 7, namba 11, namba 10 na namba 9.
Yanga.
Ndio wanaosajili.
Kina nani hao?
Tusubiri.
Hata kwa herufi.
Hapana.
Hao ambao tetesi zao zimevuma.
Inatosha. Unataka ni mimi kupata taarifa eh? Hapo siku nauje kukosa. Inatosha.
Basi mmoja tu hata kwa sababu si 7 wanakuja, wewe si nitajie mmoja, unaweza hata ukajitetea.
Nitakutajia kwa namna nyingine, unajua nitakapokutajia. Hapa siwezi kutaja.
Ila ni namba?
6 11 7 10.